Haleluya, tukufu kwa Yesu. Biblia katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 11, nitasoma mistari michache alafu tuendelee. Biblia yasema mstari 17, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kumfariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu asingelikufa. Narudia maneno haya ambayo Martha aliyasema. Anasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Na Luka mstari 1, Biblia inasema hivi, basi wale Wayahudi walikuwa pamoja na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu, anarudia maneno hayo, akamuona, akaanguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu asingalikufa. Kama kisa cha mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa na dada zake wawili, mmoja alikuwa akiitwa Mariamu na mwingine alikuwa akiitwa Martha. Hawa watu wakati ule wa siku zake Yesu waliwahi kutumika na Yesu kwa njia ya sadaka zao. Maandiko yanasema Mariamu yule aliyependwa na Yesu kwa sababu ya sadaka zake, aliyempaka Mariamu akamfuta kwa nywele zake za thamani, akalia na kumfuta miguu yake kwa nywele zake za thamani. Biblia inasema siku moja alipata tatizo, na moja kati ya matatizo aliyolipata ilikuwa ni kufiwa na ndugu yake. Kufiwa, sikia kwa jirani, isiwe kwako. Na wakati mwingine wanapokuja watu kukufariji, wana maneno yana mwisho wao, lakini bado hawezi kufikia kiwango cha wewe kuwa faraja, kwa sababu umepotelewa na ndugu wa karibu, umepotelewa na rafiki wa karibu, umepotelewa na mtu ambaye ulimpenda sana. Kwa hiyo na mara nyingi wamama ndio wenye misiba mikubwa, wanaomboleza na kulia wakisema, Mungu uko wapi? Tunatamani msaada wako. Mambo hayo yalimpata Martha na Mariamu, lakini walielewa uwezo alionao Yesu Mwokozi. Walitamani wakati anaumwa kwamba Yesu angekuwepo angeponywa. Walitamani wakati anaumwa kwamba Yesu angetenda muujiza, lakini kwa bahati mbaya sana au bahati nzuri sana, Lazaro akafa. Kwa desturi ya Wayahudi walikuwa naamini siku 3 mtu akishakufa roho yake inakuwa inazunguka, lakini bahati mbaya sana Yesu alikaa mahali alipo kwa muda wa siku 4, ambazo baada ya siku 4 wanasema sasa imekwisha, imekwisha, matumaini yanapotea. Wanamtia kaburini, wanasema tumuone tena. Ndipo Mwokozi Yesu anatokea.
Ndipo Yesu anatokea. Martha aliposikia anamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo ndugu yangu asingelikufa. Hali kadhalika Mariamu, Yesu anamwambia asema, hata sasa anaweza kufufuka. Martha anasema, najua ni siku ya mwisho atafufuka. Anasema, mimi Yesu ndiye ufufuo na huo uzima, yeyote aniaminie mimi ajapokufa ana uzima. Kwa Martha haikumuelewa, haikuingia kichwani. Akasema, mimi ninachoelewa ni siku ya mwisho. Lakini baada ya muda mfupi, Mariamu amebaki nyumbani, akasikia tena kwamba Yesu yupo tayari kijijini. Akakimbia akasema, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu asingelikufa. Sikia mpendwa, uwezo ulio ndani ya jina anaitwa Yesu. Martha na Mariamu walielewa, na ndio maana wako watu hapa wanaoelewa ile nguvu na mamlaka iliyo ndani ya Yesu. Wao wanasema hata ingekuwaje, kuna wanakwaya wameimba hapa kwamba Yesu anaweza mambo yote, kwake hakuna linaloshindikana, kwake yote anawezekana. Maandiko matakatifu anasema, kisha Yesu akawaambia, mumemweka wapi? Wakasema, Bwana, njoo paone, lakini ananuka, maana yapata siku 4 leo yuko kaburini. Biblia anasema Yesu akasema, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Kwa nini anasema liondoeni jiwe? Wakati wa kufufuka kwake hakuambiwa liondoeni jiwe, jiwe liliondoka lenyewe. Lakini leo anasema liondoeni jiwe. Tafsiri yake nini? Mwanadamu ana hali ya kutokuamini, lakini tendo la kuliondoa jiwe maana yake ni ishara kwamba tayari anaamini kwamba inawezekana. Na ndio maana najua namwamini Bwana, najua umeokoka ama unapenda Yesu, lakini kitendo cha wewe kutulia alafu napokuambia sogea ni kitendo namtaka Bwana aingilie kati maisha yako. Natamani niseme jioni ya leo, mambo yako atangekaa pembeni vibaya. Yuko kamanda anaitwa Yesu, anaweza kutetea maisha yako. Hata ndoa yako imekuwa imekaa mguu pande, Yesu anaweza kuiweka mguu sawa. Uchumi wako ungekuwa umekaa chege, Yesu anaweza kurekebisha, kwa sababu Yesu akiwepo mambo yote yanawezekana. Tatizo lako wewe sio ulevi, tatizo lako wewe sio ukahaba, tatizo lako wewe sio uchawi, tatizo lako maisha yako yamekosa jina naitwa Yesu. Maisha yako yamemkosa Yesu, maisha yako yamemkosa Yesu. Ukimpata Yesu unakuwa salama. Maisha yangu, ngoja nikushuhudie kidogo afu nikuombee. Maisha yangu kabla sijamjua Yesu, nikiwa na dini ya baba yangu na mama yangu, nilifika viwango vya kuwa mganga wa kienyeji, na nimetibutibu watu, na nikawa nasema tunatibu kwa jina la Yesu. Sasa kitu cha ajabu kilichotokea, alikuja mama mmoja, ni mlembo mlembo, ni mke wa mwalimu, alikuwa mke wa mwalimu mpaka leo namfahamu. Akasema, nina watoto watano, natamani ubadilishe uzao nipate mtoto wa kiume. Anaongea na mama kwa sababu mama pia alikuwa mganga wa kienyeji Kenya, anajua madawa. Baadaye akaniambia, hebu njoo nikutume mwanangu, nenda kamtafutie dawa za kubadilisha maisha yake. Nikaenda porini, dawa ya kubadilisha sijui. Unapenda niendelee kusema? Nimeenda porini, dawa ya kubadilisha kwamba nabadilisha uzao, mimi sijui kabisa, Mungu shahidi. Nikasema nifanyeje hapa? Nikaenda kwenye miti ile ina uchungu sana, nikatoa yale maganda, Sitaki kuisema kwa sababu nitasababisha kufundisha uchawi. Alafu nikatoa miganda ili asigundue kwamba mimi nimechukua mti gani. Nikaenda kwenye miti ambayo ina mitomvu, ile mitomvu ile nikatoa maganda. Nikaenda kwenye mizizi ambayo nayo ina mitomvu, nikaichimba, nikaisafisha, nikampa jambo moja, nikasema nenda na hii dawa, alafu kaiweke kwenye chupa ya lita 1, oloweka siku 7. Ikishafika siku 7 usichuje, tikisa. Ukishatikisa kunywa lita yote kwa pamoja. Alafu baada ya hapo subiri siku 7 tena, ukiweka maji tikisa, ukishatikisa kunywa tena mara moja. Ndani ya siku 21 unapata mtoto wa kiume.
Amen.
Unapenda nikwambie? Sema ehe. Sema ehe. Akaondoka na ile maji. Kumbe mimi sijui chochote, na ninapokumbuka hiyo ishu ninafikiria maisha yule mama ilikuwaje akawa kunywa. Akanywa mara ya kwanza, akanywa mara ya pili, akanywa mara ya tatu, mara akaanza kula udongo, akaanza kutafuta malimao, tumbo likaanza kutoka. Alipokuja kujifungua akatoka mtoto wa kiume. Sasa kilichonishangaza sana, kwa sababu baada tu ya kumpa ile dawa, mimi kesho yake ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikaokoka, na nikasahau kwamba nimewahi kumpa dawa mtu. Baada ya miezi 9 anakuja anasema, nimejifungua wiki iliyopita, naomba utoe jina la mtoto. Sasa kilichotokea, namwambia we mama, mimi nimeokoka. Alafu nikwambie, mshukuru Mungu, maana ndiye aliyekupa wala sio mimi. Nikwambie, waganga wa kienyeji ama wachawi hawana majibu. Tulisemaga siku ya kwanza, ila wana matatizo au wana shida za kwao, ama kwa sababu ya imani yako umeiwekeza, ndipo matokeo unayaona chanya. Lakini ukweli, hiyo imani ulionayo unayoitumia kwa waganga kienyeji, unayoitumia kwa wanadamu, unaiondoa kwa wanadamu, unaileta kwa Yesu Mwokozi. Kwa nini uiondoe kwa wanadamu? Kwa sababu Biblia inasema amelaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, kwani kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ukimpata Yesu uko salama, ukimpata Yesu inawezekana. Yesu anafika kaburini kwa Lazaro, watu waliokuwa wamekosa majibu, watu wanaomboleza, anasema Lazaro, toka nje. Maandiko anasema ile kitu ambacho alikuwa ategemea kwamba inawezekana, haiwezekani, Lazaro anatoka nje, bali akiwa amefungwa leso usoni na amefunga sanda miguuni mwake. Biblia inasema anamwambia mfungueni aende zake. Nisikilize nikwambie mpendwa, inawezekana umeathirika na magonjwa ya ajabu ambayo tiba yake haipo na mambo yote yameharibika, maisha yako naona yanahesabika. Usivunjike moyo, njoo kwa Yesu anaweza, njoo kwa Yesu anaponya, njoo kwa Yesu anaokoa, njoo kwa Yesu anatenda. Kama aliweza kumfufua Lazaro, ataweza kukuondoa wewe. Kinachokupasa ni jambo moja tu, ondoa jiwe kwenye moyo wako, mweke Yesu kwenye moyo wako. Ondoa jiwe kwenye maisha yako, mweke Yesu kwenye maisha yako. Nisaidieni wapendwa, kumpigia Yesu makofi. Moja ya hatima ya mtu kwenye ni ndoa, ya nne ni kazi ama uchumi. Hizi zimebeba hatima za mtu. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Anachokiimba huyu mtu wa Mungu kina ukweli usiopingika. Nimesema jambo la kwanza lililobeba hatima yako, la kwanza ni kiroho, la pili ni elimu, la tatu Ni ndoa, na la nne ni kazi ama uchumi. Kwa hiyo ukikosea kuoa au umekosewa kuolewa ni tatizo na ni ugonjwa, lakini ngoja nikwambie, huyu mwanaume kama alimfufua Lazaro anaweza kufufua ndoa yako. Ya jioni ya leo usiondoke mahali hapa. Yesu, hata kama una amani na ndoa yako, shetani anaitafuta imalize. Kwa hiyo ni wakati wako sasa kwamba tumwambie Bwana atusaidie. Ndio maana nimemsitisha kidogo na ataendelea kuimba baadaye. Naomba simama mahali ulipo tuombe, simama mahali ulipo tuombe.